NBC Premier League inarejea kwa mchezo mmoja ambapo ile mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League wanarejea dimbani kuweza kumenyana na Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba pale Kagera. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuangazia kile ambacho kinaweza kikatokea kunako dakika 90 za mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili. Nikukumbushe tu kwamba timu zote mbili kwa mara ya mwisho zimecheza mchezo wa Azam Federation Cup, Kagera Sugar akicheza dhidi ya Dar City na kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, huku Young Africans yeye akimfunga goli 5-1 Hausung katika mchezo ule ambao ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex. Naam, nipo hapa na mchambuzi wangu Benito Msana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega tangu tulipoanza kujadili masuala ya kisoka. Beni, tukiangazia leo NBC Premier League inarejea kwa mchezo mmoja, Young Africans mabingwa watetezi wanarejea uwanjani kucheza na Kagera Sugar katika mchezo ambao ni muhimu kwa timu zote mbili, Kagera Sugar ikiwa nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans nafasi ya pili. Beni, ukiangalia aina ya vikosi ambavyo vimecheza katika michezo ya mwisho katika safu ya First 11 ya Kagera Sugar tumeweza kuona baadhi ya nyota wakianza: Chalamanda, Ali Mashaka, Datius Mfuko, Mohamed Seseme, Mbaraka Ngweko, Chirwa, Mafie na Richardson ambao walianza katika mchezo ule ambao magoli 4 waliweza kuwafumua Dar City. Lakini Young Africans kulikuwa na mabadiliko, lakini licha ya mabadiliko hayo kipigo kiliendelea magoli 5. Tuangazie mchezo wa leo unaenda kuwa namna gani Beni? Vikosi vya timu zote mbili na Felix Minziro anaanza vipi katika mchezo wa kwanza akiwa na Kagera Sugar?
Minziro tunaamini ni jana tulikuwa tunamzungumza kidogo kuhusiana na yeye mwenyewe namna ambavyo anaifahamu Yanga, lakini vile vile Yanga wanavyomfahamu Felix Minziro.
Naam.
Na bahati mbaya Minziro kwenye takriban mechi 5 ambazo amekutana na Yanga akiwa na timu tofauti tofauti, amekuwa hana matokeo rafiki sana kwa upande wake.
Na Young Africans
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinamhukumu Fred Felix Minziro kwenye mchezo wa leo. Lakini this time upo na Kagera Sugar na Young Africans anakwenda kucheza na Kagera Sugar.
Naam.
Pengine inaweza kaja historia nyingine tofauti na ile ambayo nimetoka kuizungumza kwamba ukichukua kwenye mechi 5 ambazo wamecheza na Young Africans, Fred Felix Minziro akiwa na timu tofauti tofauti hana matokeo mazuri.
Okay.
Sidhani kama kuna siku ambayo amepata kushinda kwenye hizi mechi katika hapa katikati. Hakuna mechi ambayo amepata nafasi ya kushinda. Umeona?
Alipokutana na Young Africans.
Yeah, kuna mechi moja tu ambayo ilimsumbua Young Africans akiwa na Geita Gold ile FA ile Yanga anatafuta nafasi ya kufuzu hatua ya nusu finali ile.
Kombe la Azam. Ilingi hadi hatua mikwaju ya penalty nafikiri.
Yanga akawa anaitafuta. Ilikuwa ni robo finali, Yanga anaitafuta hatua ya nusu finali, ilikuwa ni kwa mikwaju ya penalti.
Okay.
Kutoka hapo Yanga kwenda ya George Mpole, ya Geita ya kina Kelvin Nashon wakiwa wa moto kweli kweli.
Geita ile akina George Mpole.
Kwa hiyo ni Geita ya kina Saido kipindi kile. Ya, kwa hiyo ilikuwa ni ya moto kweli kweli na yeye ndo alikuwa kwenye benchi. Hii sehemu anakwenda kwa Kagera Sugar ambayo ina watu ambao kiufupi umewataja. Nadhani kikosi chao hakitobadilika sana kwenye mchezo wa leo kwa sababu majina uliyowataja ni majina yale yale kila siku yanajirudia kwenye nini, yanarotate kwenye kikosi cha ligi kuu.
Naam. Okay.
Labda mtu ambaye alikuwa amekosa nafasi kidogo ni Aproneli Ngweko, kiungo beki nanili kiungo wa kati, mchezeshe kiungo tuseme mkata umeme, si ndio?
Naam.
Ambaye alikuja Mecky Maxime akakosa nafasi kipindi kile cha Francis Baraza, na alikuwa anakosa nafasi kidogo, lakini sasa mnaona kwenye mchezo wa Dar City alipewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi ya kwa sifuri.
Naam. Mchezo ambao uliibuka na ushindi wa goli 4-0.
Na leo yes, jana nimeona taarifa yao wamekamilisha usajili wa Geoffrey Manyasi ambaye alikuwa zake EF kule ambaye ametokea.
Naam. Wamemtangaza rasmi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kitu ladha nyingine imeenda kuongezeka eneo la katikati ukiwa akienda kuungana na kina Abdalla Seseme ambao wanacheza eneo la katikati, Hija Shamte bwana mdogo yule pale ambao wanacheza eneo nini, eneo la katikati.
Naam.
Lakini Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, shida yao ni moja, imekuwa ni eneo la kumalizia. Eneo la kumalizia bado limekuwa lina changamoto sana.
Manake ni eneo la ushambuliaji hilo.
Na bahati mbaya wameondokewa na striker wao nani, Anwar Jabiri ya ambaye ameenda Dodoma Jiji, ambaye alitokea huko huko, ambaye amerejea tena kule kule.
Anwar Jabiri ambaye ametimkia Dodoma Jiji. Klabu yake kabla hajajiunga alitokea huko huko.
Maana yake ni kwamba Minziro ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anatumia rasilimali iliyopo nayo kuadhibu Yanga, lakini waliopo wamebakia, amebakia Obrey Chirwa, amebakia Yusufu nani Baraka Yusufu, amebaki Yusuf Amisikiza, au ukiona hao wote Fighting spirit yao wanatumia tu experience, lakini kwa tukirudi kwenye kupambana kwenye dakika 90 ni maji ya jioni kabisa, hawezi wakampa Yanga changamoto yoyote ile ambayo pengine labda inaweza ikawa ni hatarishi kwa upande wake.
Na dirisha limeshafungwa. Mbaraka Yusuf amesikiza Diego naye Maji ya jioni.
Kwa hiyo ugumu wa mechi unakuja kuanzia hapo kutokana na nini? Kutokana na vikosi vya timu zote mbili namna ambavyo vilivyo. Yanga anapewa nafasi kwa sababu baadhi ya nyota wake wapo kwenye kikosi na asilimia kubwa naamini watapewa wala ambao hawakupewa nafasi kwenye mchezo wa FA dhidi ya Hausung.
Okay. Kikosi cha kwanza kilichocheza dhidi ya Hausung Michel, bila shaka anaweza kaonekana golini kutokana na kutokuwepo kwa Djigui Diarra ambaye
Na pengine anaweza akaanza hata Metacha Mnata, maana kwenye mchezo uliopita alikuwa bench.
Yes, of course. Naam, Kibwana Shomari, Jesse Romalisa Mtamba, Gift Fred, Mauya na Shua Boy pamoja na Jonas Gerard Mkude, bila kumsahau bwana mdogo Shehani Hamisi. Skudu Makrubera Mzize pamoja na Faridi Musa Maliki ni wachezaji ambao walianza katika mchezo uliopita. Leo tushuhudie mabadiliko ya aina gani Beni katika mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar?
Yeah, mabadiliko yatakuwepo. Hii ni ligi. Hii ni ligi kwa sababu wanakwenda kucheza ligi ambayo Young Africans wanahitaji matokeo ya pointi 3 kuliko chochote kile. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo. Nategemea kuona eneo la katikati likiwa na mabadiliko makubwa.
Naam.
Pacome Zouzoua nategemea kumuona kwenye kikosi leo. Nategemea kumuona Max Mpia Nzengeli kwenye kikosi, nategemea kumuona Khalid Aucho ambaye amemaliza adhabu yake kwenye kikosi atakuwepo.
Okay. Naam.
Mudathir Yahya taarifa zake hazipo, pengine labda atakuwa kwenye kikosi kwa sababu taarifa zake hazijawekwa hadharani, lakini nategemea kumuona hata haja confirm.
Hawaja confirm.
Lakini mbali na hapo nategemea kumuona Kouassi Otula Yao eneo la fullback wa kulia, Nickson Kibabage ambaye hakuwepo kwenye mchezo uliopita, leo nategemea kumuona vile vile kwenye kikosi cha kwanza endapo kikosi kifanyaje kikitoka.
Urejeo wa Khalid Aucho Beni. Kuna kitu ambacho wanaenda kuongeza Young Africans kumisi kwa mechi tatu zilizopita za NBC Premier League, anarejea.
Yeah. Yes, yes, kuna kitu kinakwenda kuongezeka kwa sababu Khalid Aucho amekuwa tuseme kama driver kwamba mimi nitaamua gari likate kona kwa kwenda kushoto au kwenda kulia, au nitaamua gari isimame abiria wote wafanyeje washuke, au ni gari isimame abiria wapande.
Naam.
Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anaitengenezea timu balance kwamba muda huu wapinzani wetu wako juu, sisi tufanyeje? Au tupige back pass wafanyeje, watufuate alafu tuende juu, au wapinzani wetu wako chini tuwafate kule kule. Kwa hiyo ndo amekuwa kama ni mtu wa kupika nini mashambulizi eneo la katikati kwa upande wa Young Africans. Huyu ndo amekuwa chanzo cha kile cha uzuri wote unaozungumzwa kutoka kwa kina Pacome, wakina Aziz Ki, wakina Max Nzengeli, yani uzuri wote unaozungumzwa kwenye eneo la kupachika mabao ni kutokana na effort ya Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho.
Naam. Inatokana na eneo la katikati.
Kwa hiyo maana hii partnership ikirejea kwa mchezo wa leo, naona kuna ladha mpya ambayo tulikuwa mashabiki wengi walikuwa wameshaimiss toka kipindi cha Mapinduzi, mashindano ya Mapinduzi mpaka sasa hivi tupo kwenye nini?
Khalid Aucho.
Tupo kwenye ligi.
Naam.
Yeah.
Tutegemee kuona labda pengine mabadiliko kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, urejeo wa Kennedy Musonda pamoja na Joseph Guede ambaye alionekana jana akiwa kwenye maandalizi ya mwisho ya mchezo leo.
Yes. Maananili yapo, mabadiliko yatakuwepo. Augustine Okrah na yeye nategemea sana kumuona kwenye mchezo wa leo kwa sababu taarifa zake kwamba atakosekana kwenye mchezo bado hazijawekwa hadharani. Kwa maana yake atakuwa yuko fiti, lakini Joseph Guede na yeye watu wengi wanategemea kumuona kwenye mchezo ya mashabiki wa Yanga watamani kumuona lifungaji lao lipya walitacheza nini?
Okay. Hususan mashabiki wa Young Africans wanatamani kumuona striker lao mpya. Acha mpaka afunge sasa, mpaka ndio tutamuita mfungaji.
Si umeona?
Of course ni mfungaji, hatukatai, lakini sasa mpaka aprove kwamba anafunga kweli.
Afunge. Sawa. Kwa hiyo mimi nategemea kuona akianza kwa sababu jana wakati wanafika wanafanya warm up kwa ajili ya mechi ya leo, yes, walikuwa mazoezini na alitambulisha.
Naam.
Kwa hiyo nategemea kuona mabadiliko kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa Young Africans, kwa sababu kile kilio ambacho watu wengi walikuwa, mashabiki wa Yanga walikuwa wakikilia kila siku kwamba wanahitaji kuona mabadiliko eneo la ushambuliaji.
Okay.
Yes, amepatikana mtu ambaye anatamani kuonyesha kitu au anatamani kumuona kwamba akiwa na nini, akiwa na kitu. Kwa hiyo mimi binafsi mategemeo ya mabadiliko ya vikosi kwa upande wa Young Africans 70% kikosi kitakuja na mabadiliko makubwa sana tofauti na mechi nyingine ambazo zimepita za hapa katikati kuanzia Mapinduzi mpaka hizi mechi ya FA dhidi ya Hausung. Lakini kwa mechi ya leo mabadiliko yapo tena 70% kutokana na kile ambacho kinaendelea na uhitaji wa mchezo.
Naam. Ukiangalia makocha wa timu zote mbili, pande zote mbili, Felix Minziro pamoja na Miguel Gamondi, ni nani ambaye unamuona pengine leo atakuwa na hueni au atakuwa na mchezo mwepesi kutokana na mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zina madaraja mawili tofauti?
Ya, makocha wa pande zote mbili wana kazi kubwa sana. Wana kazi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu unamzungumza Fred Felix Minziro ni master sana wa mbinu wa kusoma mchezo. Ni mtu ambaye akikaa ukimwona ameshika shavu hivi au ameshika kidevu ujue kuna kitu anakistudy kwenye nini? Kwenye mechi.
Kobe ameinama.
Ujue anatunga sheria pale. Umeona? Kwa watu ambao wanafuatilia kwa undani utamuona ni mtu ambaye anajua nini kusoma mchezo. Kwa hiyo ukiona mechi inaenda kushoto ujue master kusoma nini? Kusoma mchezo kaingia mzigoni. Lakini kwa Gamondi yeye amekuwa kama kuna wakati anakuwa na prediction na nini na matokeo ya mechi ambayo anakwenda kucheza. Kuna wakati umuona na kuna wakati unamuona anasimama anaanza kusoma mchezo namna unavyoenda anafanya mabadiliko. Lakini changamoto yake kubwa kwa Gamondi huwa ni mzito sana kwenye kufanya maamuzi, hasa masuala ya substitution, kwamba unaona kwamba timu inalemewa inahitaji kufanyia mabadiliko, lakini yeye anaendelea kuamini kile ambacho ameanza nacho kwenye dakika ya kwanza mpaka pengine labda dakika ya 60, si umeona? Lakini Minziro ni master sana wa kusoma nini? Kusoma mchezo kwamba huu nahitaji nifanye hiki na hiki na hiki. Labda bahati mbaya kwa hivi karibuni amekutana na pengine labda timu ambazo wachezaji waliopo kwenye zile timu, kwa mfano Tanzania Prisons ambao amekuwa akilalamikia muda wote kwamba ni wagumu kuelewa kile ambacho anafanyaje, anakifundisha au anawapa kwenda kutekeleza nini uwanjani. Labda tusubiri kwenye mchezo wa leo na ina wachezaji ambao wapo Kagera Sugar, labda wanaweza akawa wanamuelewa zaidi kwa kile ambacho ana nini anakifanya. Ya tofauti na pale Tanzania Prisons. Lakini kwenye masuala ya game reading skills, mimi binafsi namheshimu sana Fred Felix Minziro, kama wachezaji watamuelewa kile ambacho anatamani kifanyike kwenye mchezo wa leo.
Tukiwa tunamalizia Beni uchambuzi wetu hapa. Tutegemee magoli kiasi gani, pengine magoli, idadi ya magoli mengi ikiwa ni mchezo wa kwanza tangu NBC Premier League inarejea?
Idadi ya magoli inategemeana Idadi ya magoli inategemeana na aina ya nafasi zinazotengenezwa na utumiaji wa nafasi.
na aina ya timu.
Ukisema
Nazungumzia nikiwa na maana kwamba mechi ya mwisho ya Kagera Sukari magoli 4 dhidi ya Dar City. Mechi ya mwisho ya Young Africans magoli 5-1 dhidi ya Hausung.
Yes, hiyo inategemeana, ndio maana nikakwambia inategemeana kwa sababu ukisema labda magoli 5 dhidi ya Hausung, hii ni mechi yenye uzito tofauti na ni mechi ambayo ina approach tofauti na ni mechi ambayo imebeba rekodi tofauti, kwa sababu ukisema rekodi tofauti sidhani kama Kagera Sugar wanaweza kukubali wakafungwa magoli mengi kwenye mechi ya pili mfululizo, kwamba ukizungumza mechi iliyochezwa kwenye raundi ya mwisho kabisa Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao mangapi? Mabao 5 kwa mabao 4-0 dhidi ya Kagera Sugar. This time wako nyumbani Kaitaba, wanategemea kitu gani kwamba Kagera Sugar endelee kuruhusu mabao 4, na bahati mbaya kwenye mchezo ya mashabiki, bahati mbaya kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Azam waliruhusu mabao 4 hayo hayo ambayo wamekuwa ambayo pengine labda unakuwa unayazungumza au idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo kiufupi ni mechi ambayo kwangu mimi naona itahitaji sana uwezo wa walimu binafsi namna ya kusoma, kwa sababu wachezaji hawajarejesha nini ile momentum ambayo wameanza nayo huko kwenye mazoezi. Tukishakuja kwenye issue ya ligi ni vitu viwili tofauti, kwamba ligi na mambo yake na ina uzito wake.
Naam, ni mechi nzuri kwa kutazama, mechi ya kwanza ya NBC Premier League mara baada ya ligi kurejea kufuatia kupisha ratiba za timu za taifa ambazo zilikuwa zikicheza na zingine zikiendelea kutimua vumbi huko katika michuano ya AFCON inaendelea kutimua vumbi huko nchini Ivory Coast. Tumezungumza mengi kuhusiana na mchezo wa leo Kagera Sugar dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Kaitaba pale Kagera. Mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu Benton sana.